Utafukuza kila mtu mwenye roho ya wivu, lakini tunatakiwa kusaidiana duniani. Kwa hiyo ishu hapa ni kupambana na roho ya wivu, maana haijawahi kumwacha mtu salama. Sema haijawahi kumwacha mtu salama. Ehe. Na kuna wale watu ambao ni wepesi wa kuongea, ni wepesi wa kutangaza habari zao. Yaani namshukuru Mungu, msinione hivi, next week ninapandishwa cheo, msinione hivi, next year, msinione hivi. Yaani ni mtu wa kuongea. I say, wewe mtu unayeongea unafungua mlango mkubwa sana wa wivu kwenye maisha yako. Jifunze kuwa na secret, jifunze kuwa na siri, jifunze kuto kuongea ongea kila kitu chako. Ni kweli umeomba kwa Mungu, na kuna watu waliongea vitu ambavyo Mungu alikuwa ameplani kuwabariki kweli, vilikuwa viko kwenye series, vilikuwa viko kwenye mpango, eh? Lakini kwenye kuongea ongea kwako ukajikuta umeongea mpaka vitu ambavyo hukutakiwa kuongea. Adui akapata namna ya kudili na wewe, akapata namna ya kukushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kuongea kila kitu chako chema, maana unainua roho ya wivu ndani ya watu, unainua roho ya wivu. Kuna mtu amekaa hapa kanisani miaka 3 anaomba hicho unachokiomba wewe, alafu una